Geoffrey Mosiria, sijawahi kusupport lakini leo umepata support yangu 100% kwenye unauza masanduku. Daktari anaambiwa ati leo nikipata maiti tatu utapata commission.
Oh my God.
Sasa daktari kazi yake tu ni kuangalia tu watu wakikufa.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Nakubaliana na jamaa ambaye anaitwa Geoffrey Mosiria. Nakubaliana naye.
Geoffrey Mosiria ametoa onyo kwa watu wenye wanauza masanduku kwa geti za hospitali, amesema hao watu wafukuzwe. Geoffrey Mosiria, sijawahi kusupport lakini leo umepata support yangu 100%. Kwa sababu hao watu wenye wanauza masanduku kwa geti ya hospitali, hospitali ni place ya mtu anaenda kama yeye ni mgonjwa na kuna matumaini ya kupona, lakini mgonjwa ako hali mahututi na kitu yenye anakutana nayo ya kwanza ni sanduku kwa geti ya hospitali.
Kunradhi.
Huyu mgonjwa atapona ama atakufa. Alafu hao watu wenye wanafanya biashara ya kuuza masanduku pia wanasikizana na madaktari. Anaambia daktari, daktari, leo ukinitafutia maiti tatu utakula commission.
Oh my God.
Sasa daktari yeye kazi yake ni kukuangalia tu ukikufa ndio apate ile commission yake. Sasa hao watu wafukuzwe, waende wauze masanduku kwao, ende uze masanduku kwako.
Oh my God.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Ndio watu wenu wakikufa, msitafutane na sanduku, ukuwe tu ready na sanduku na muzike. Sasa mimi nataka kuambia hao watu, nyinyi ndio watu wenye wanaombea Wakenya wakufe. Hakuna venye unaweza enda kuuza sanduku katika geti ya hospitali na hospitali ni place mtu anaenda akitaka akiwa na matumaini ya kupona. Hao watu wafukuzwe na waende. Geoffrey Mosiria, unafanya kazi mzuri sana. In fact, wewe ndio unafaa kuwa juu ya Sakaja, Sakaja kwa chini yako.
Oh my God.
Geoffrey Mosiria, sijawahi kusupport lakini leo umepata support yangu 100%. Watu wenye wanauza sanduku katika geti za hospitali wafukuzwe. Waende wauze sanduku kwao. Kwa sababu unapeleka mgonjwa kama yeye ako hali mahututi na kitu yenye anakutana nayo ya kwanza ni sanduku.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Huyo mgonjwa atakuwa na matumaini ya kupona. Alafu madaktari pia wanafanya biashara na hao watu wenye wanauza masanduku. Daktari anaambiwa ati leo nikipata maiti tatu utapata commission. Sasa daktari kazi yake tu ni kuangalia tu watu wakikufa. Hao watu wenye wanauza masanduku kwa gate za hospitali wafukuzwe waende.
Nakubaliana na jamaa ambaye anaitwa Geoffrey Mosiria. Nakubaliana naye.
Oh, hata mimi nakubaliana naye.
Kitu ambacho pia mimi kidogo huwa nakiangalia alafu nasema why.
Ile story ya majeneza kwa hospitali.
Because Nakubaliana naye by the way.
Hata mimi nakubaliana naye. Oh, yes.
Jamaa, call for removal of coffin vendors from the hospital gates to protect patients' well-being.
Yes.
Na I'm supporting this guy.
Yes.
Because we imagine bana, hata wewe mwenyewe ukiwa unaingia hospitali kidogo, it's not a good thing seeing a coffin.
It's true.
I know we need it, it's important to us.
Yes.
Lakini it is not a good thing seeing a coffin.
It's not a good thing.
Coffin ni kitu ambao kidogo kinakushtua. Jeneza ni kitu ukiangalia hivi unashtuka kidogo by the way.
Wewe jeneza ni nyumba ya mwenda zake.
Exactly.
Jeneza ni nyumba ya mwenda zake. Na sababu ya kwenda hospitali wa nini?
Sababu ya kwenda hospitali, umekwenda upate matibabu, upone urejee nyumbani.
Naam. Naam. Kila anayekwenda hospitali ana matumaini ya kupona kurudi nyumbani. Amekwenda kusaidiwa.
So pale katika geti ya hospitali, the only thing you need to see ni vitu kama maua maua.
Ndio.
Ushaona?
Yes.
Ya kupatia matumaini pale.
Yes.
Matunda matunda.
Yes.
Ushaona, ya kupatia hata appetite ukiingia hospitali pale vile you feel like eating.
Yes. Oh, yes. Yes.
You know, when you see oranges pale vile.
Ndio.
You know, you see beautiful gate ukiwa unaingia.
Oh, yes.
Lakini mazee unaingia pale hospitali, kitu cha kwanza ni majeneza yamepangwa kweli pale nje.
Yamepangwa.
Ya brown, ya White, ya black yamepangwa pale nje.
Yaani unayapita tu majeneza hivi.
Majeneza tu unapita tu pale.
Alafu unaona mafundi wanapiga tu randa tu, wanapiga randa tu. Wewe hapo umeugua, unaona tu maranda inapigwa tu.
Watu wamebaki. Yani unapita pale unaona fundi anakuangalia paka unaona kwani pia anaona pia nini ni customer nini?
Hey! Eh bwana we.
Yani anakuona kama customer. Yani unaogopa tayari, una paniki.
Haifai. Naam.
Na so maybe unasikia uchungu mwingine wewe mwenyewe hujui kama ukifika pale ndani utafaulu. Una paniki.
Naam. Unajua katika biashara kweli Mwashumbe hatukatai kwamba katika biashara mara nyingi unaambiwa kwamba unaweka biashara mahali ambapo wale wateja unaowalenga unajua kwamba wapo around.
Yes. Exactly.
Kwa mfano kama ni biashara ya mabasi haya kusafiri Mombasa, utakuta kwamba pale Mtito Andei kuna vibanda vya kula na kuna maeneo ya kwenda msalani.
Ndio. Ndio.
So ameweka pale maana wasafiri watapitia hapa.
Exactly. Ndio.
Wakipitia hapa watakuwa na njaa kidogo.
Ndio.
Watahitaji kujisaidia na watahitaji kula.
Ndio.
Ni sawa, inakubalika.
It's okay. It's okay.
Ukiweka biashara kwa mfano mahali kuna club, walevi wanakuja, wanakunywa, wanaburudika, wanakula, kisha kando yake umeweka vyumba vya kulala. Inaeleweka.
It's okay.
It's okay because unajua hawa walevi watalewa, watakula, mwishowe labda atapata mtoto ree pale, atahitaji chumba cha kulala.
Cha kudozire.
Inakubalika. Lakini katika jeneza hatutaki jamani. Hiyo tu ndo tunasema hatutaki. Maana tunajua kwamba huenda watu wengine kweli watu huwa wagonjwa na baadaye Mwenyezi Mungu labda akawachukua. Lakini usiweke kando ya hospitali.
Yes.
Usiweke kando ya hospitali. Usifanye jeneza ni kama ambayo vile baa na nyumba za kulala.
Usimwonyeshe mgonjwa kwamba tayari nyumba yako tuko nayo. Unajua ni kana kwamba unamwonyesha mgonjwa, by the way, tuko na nyumba yako kukuweka mahali pema salama pale vile.
Hayo ni masuala tofauti.
Alafu jeneza tunalihitaji. Endapo mwenzetu ataanguka, hata liwe Nairobi, hata liwe wapi, tutakupata, tutakununua, usiwe na wasiwasi.
Tutakupata. Tutakupata. Usiwe na wasiwasi.
Hata likuwe lazima atalala kwa jeneza.
Lazima atalala kwa jeneza. Usiwe na wasiwasi.
Hata ukiwa 5 kilometers away from the hospital, we will come for it.
Don't worry.
Don't worry.
Please don't worry.
Lakini hapo karibu na geti pale.
Endelea kutengeneza.
Endelea kutengeneza.
Tutakukujia.
Weka display pale, we will come for that coffin.
Yes.
Lakini nje ya geti pia mimi nakubaliana jamani na Geoffrey.
Kabisa.
Nakubaliana naye kabisa. It is high time pia tuanze kufikiria ni vipi yakae kando kidogo na usi.
Ndio itatusaidia zaidi kukaa kando kidogo na usi.
Yakiwekwa mochari it's okay.
Oh yes.
Kama ni mochari pale nje ni sawa.
Nje ya mochari eh?
Maanake pale nje tayari wewe ushaenda. So tukiingia pale tumweke kwa hili la white ama la brown ama la black, it's okay.
Nje ya mochari, sio nje ya hospitali.
Nje ya mochari iko sawa. Sio nje ya mlango main.
Hii ni kitu very thoughtful Mosiria anasema. Ukiangalia in that perspective where, for example, umeenda hosi, you're very sick, and then what the first thing you see is coffins kwa hospitali, it makes you get so much anxiety, unaelewa? It doesn't give you any hope. It's like, feels like a mortuary. I feel like they should be far away from like where sick people are coming to be treated. And now the sad part is, hizi hospitali zina work now as your coffin vendors, so how are you supposed to mitigate that? So yeah, but like this is very thoughtful of Mosiria. Even me, I'm usually wondering, is the coffins mbona ziko kwa entrance ya hosi? Like the first thing you enter is you see coffins. Feels like a mortuary.
Yeah.